Kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, maana sasa historia hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizo. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho. Mngeona wenyewe. Hamfanyi. Mngeenda pale usiku mngechungulia, haya mzee patawaka moto, patawakaje moto, mngeona maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi. Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeni. Finali za alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili. Na hapa niwakaribishe pia sana mashabiki na wanachama Young Africans. Kesho ndo siku yetu ya kukutana, kuhamasika na kwenda kufanya. Bana Kigelegele, nimekuona una nyimbo nilisikia uliimba ya Yanga. Kesho wewe uje pale. Msanii mkubwa watakufahamu. Yaani wewe tusikuelewe unavyoimba tukisema unajua wewe huyo. Bwana Kigelegele Yanga naye ametoa nyimbo yake. Unajua sasa hivi kila mtu naye anatafuta hapo Yanga tutatelezea. Kwa hiyo ukiweza kuandika andika wewe imba Yanga tutakupa nafasi kesho. Na hata kama ni wasanii ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa ya kuunda nyimbo yako ya Yanga. Na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale Zakhem. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi unaigiza unakaa Matitu utakutana vipi na nani wewe? Nataka mtaje nani hapa? Utafuta vipi na Opa? Wewe unaigiza huko Matitu Kimbangulile. Utakutana vipi na Rei wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui nishaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, nikaja Mzambarauni pale, Mzambarauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio vitu sikufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa. Nikafika sehemu Mwandege pale zamani 2011 hii hujaanza hata kazi. Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi. Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia. Maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10 sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba. Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji watu twende huko mbele. Mekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule. Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Italeni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga hata maisha yako yapende kutafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa wopa bwana, msikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa, una kisidi chako umerekodi, unampa. Yanga inaunganisha watu namna hiyo, hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la finali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? Priva Beauty Shayo, Na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, sijui baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo ambao wameconfirm na watakuja. Sio jambo dogo hili. Kwa wapi tena huyu? Kimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa. Sasa jogging hii ya finali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako kidogo una wasiwasi, Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa. Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa. Na marufuku kukimbia na magari. Maana mnajifahamu, mna rekodi, mna kwenye magari watu 10. Na tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoke jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati, sio unategea hapo mwanzo mwanzo, hey, rais vipi? A a. Katikati ta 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 ndio unakuja pale bana, kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hilo. Jambo la nne, na hili nalo ni muhimu kweli kweli. Lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana histori. Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga amepewa bajaji na Algeria. Au katugia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile. Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Kwa mchezo nini wewe? Li Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mdege peke yake unaweka heshima yetu kule ukitua. Natamwambia rubani ukifika uchole kwanza. Ule mdege peke yake watia heshima ya Tanzania pale. Afu inapaki na tusubiri pale. Siku tatu ndege imetulia pale inatusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe. Kwa hiyo ndege tutajaza mafuta kabla ya kutua, tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukarudi na uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap, Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdege tuko nao. Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu finali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa mana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, Lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tumekuwa Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko. Kaniambia da, ndugu yangu, maana ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huko, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani ule mzee anaondoka ile siku, maana vitu tuachane pale bana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bwana, rudi. Mzee anatamani tu bwana, kuna shindano jingine linaanza leo pap. Sasa tumekuja na mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina ibadilike, ilikuwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria. Vile vile, lakini tumebadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida unaenda kumkamia Ruvu Shooting. Wewe utawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda finali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wale nusu finali urudi hapa na furaha tu ya ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe. Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukilipata libonyeze. Ukilibonyeza unataka uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, naona mnairudia, mlicheza inaonekana na nyinyi. 553111. Ukishaingiza hiyo ni namba kampuni ya mchezo wetu. Unaingiza pap. Ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, nataka uweke namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Kiasi ni kile kile, shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000. Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zanguni, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu bubu kumbili yako pafu unasikilizia kwenye draw usiku. Vipi hapo? Hamna vipi hapo upati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka kinamba chako cha simu kimoja.
Mara moja afu naenda kama saa.
Draw inazunguka eti namba 30 izunguke. Bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani mwenye namba 30 anacheza mara 30 izunguke, eti wewe moja isikilizie. Ta. Haiwezi kutokea hiyo. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa. Sio ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege? Pale Tanzania tutoke mchata wa Yanga, picha wa Mayele kidogo, Diarra, na tuko narudi. Na tukirudi kama tunachukua ubingwa, ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe hicho.
Mama atupe zawadi, katupa safiri, tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana
Watu wa Jangwani hapo.
Tutafutia airport hapa moja tata.
Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wewe. Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bi mkubwa naye anacheza.
Vigezo na masharti.
Yaani vigezo ya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, kita dakika 90 tumeshinda, narudi na kombe hapa. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndo anachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao. Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tuwe wa kweli ndugu zanguni, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani, wamemkata mapema kabisa akatolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui. Tumefika kwa mara ya kwanza hapa. Hii opportunity isikupite. Kushuhudia mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa, share wenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu, alafu Mungu anakusaidia unapata nafasi na wewe unakwenda na mchezo marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Maana tukirudi na kombe wanapata fursa kulishika na kupiga nao picha kule kwenye nyumba ya
Si nimesema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na kombe manake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza wa kuligusa kombe, na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani. Juu kule kule ubingwa wako wa kafu umeukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa. Hapo kwenye magrupu tu. Ta, ta. Unatuma picha hizo.
ndege na internet.
Hawana bisha, wanajua kama ndege zina internet angani.
Na internet.
Passport hawana. Kuna ndege angani. Baada ya imefanywa na wanachama waandamizi wa Young Africans kuhakikisha wanasapoti vikundi vyetu vya hamasa ili mchezo wa fainali kuwe full shangwe mule ndani. Bwana, basi sisi hapa tuko vizuri sana. Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka strength zetu vizuri. Tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu Cliff, aje hapa Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume ili hapa hivi. Huu ndo mlezi wa vile vikundi.
Mlina asali.
Anaitwa?
Mlina asali, ile si nyuki wa kijana wa nyuki.
Ni huyu Cliff. Sasa na yeye leo kwa mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu. Na sio vifaa vya mchongo ndugu zanguni. Tumeangalia standard ambazo wenzetu, hiyo tunaposafiri unajifunza pia. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje kushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia, kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale. Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifia, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Vile vifaa vipo hapa?
Vipo.
Mzigo ndio hapa.
Mzigo upo.
Mzigo, unaona mzigo jiu. Hatujauchana.
Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Zote ni drums za kisasa.
Umeona vitu hivyo?
Zinaweza zikafunguliwa. Wale watu wangu wa drums waje wazifungue ili watu waje kuziona.
Eh bana, mama tusiwe na mbambamba, fungua vitu bana. Fungua kidogo tuone hapa.
Ziweze
Mambo ya kuuziwa mbuzi kuna gunia.
Sasa kiongozi kaa hapa. Zungumza
na zina gharimu bei kubwa sana. Kwa hiyo wao kuelekea fainali wametoa drums hizi, lakini bado wanaendelea kujipanga na watatoa pia na trumpets. Kwa hiyo kwa kuanza wameanza kwa kutoa drums hizi za kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mlezi wa vikundi hivi vya hamasa, kwanza nitoe shukrani zangu kwao kwa sababu vikundi vyetu vimekuwa na changamoto kidogo ya kupata vifaa vya hamasa, na kama alivyosema Ali, tumekuwa tukijifunza, ukienda Kongo wapi wenzetu wana vifaa vizuri, basi na sisi angalau kwa kuanzia tayari tunaanza kuona matunda yake kwamba vifaa vya kisasa vimeanza kupatikana, na tunaamini kwamba kwenye fainali ile kivumbi na jasho basi itakuwa ni kivumbi na jasho kwelikweli.
hilo.
Asanteni kwa hilo. Labda ni aendelee msemaji tu hapo.
Vumbi cha jasho ile leo ni tu. Eh bana, hamna mpigaji hapa.
Yupo.
Wewe upige wewe.
Yupo
Mtaalamu. Hebu kwanza kabla waandishi hawajaondoka, washa ile kubwa kubwa, gonga moja kivumbi na jasho hapa. Njoo tupige kivumbi na jasho hapa. He!
Jamaa trumpet pia.
Tuje tupige kivumbi na jasho.
Lete. Tupige kivumbi na jasho moja kabla hatujaondoka hapa. Hapa.
Nadhani anapiga kidogo. Itaisha kidogo. Kuna moja
Eh bana, hii tufungue hii, mlungu uwe. Tutoe uwe. Ndugu zangu, haya ni mambo ya fainali haya. Kimoja.
angalia key yake sio
Hey. Sasa.
key muhimu sana.
Unishtua kidogo.
Key muhimu sana. Kila ngoma ina key yake.
Hizi muhimu sana hizi. Lete moja hapa.
Nadhani alikuwa ameshaitaiti lakini
Ndio kuimba hata kulipiga tu. Moja iko, lete moja hapa. Ah, sawa.
moja hapo.
Eh bana, kesho hii inabidi ikaanze Mbagala hii za KM.
Kesho itakuwepo mtapigwa. Lazima iwepo.
Tukapige pale. Na kesho tunazindua pia wimbo wetu Hatuna Majirani rasmi. Tuliwaambia ule wimbo ni rasmi. Kesho unazinduliwa rasmi. Hatuna Majirani. Tayari? Tayari? Haya. Lete moja hapa bwana. Lete hapa.
Hii inapiga. Hiyo inapiga huko.
Ah, sijui kupiga vizuri. Piga hivi tu. Ah, twende, leta vitu bwana. Tupige leo ndo leo kivumbi na jasho hapa.
Shindwa hii. Hapa tunapuliza tu.
Wewe labda hii ndio unaweza.
Kweli kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndio Yanga sasa. Hiyo ndio Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa tukutane Zakhem kesho jamani. Tusimalize, tukutane Zakhem kesho. Kama unajua wewe ni shabiki wa Yanga, wewe ni Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose Zakhem. Usije ukakosa Zakhem kesho, ndio siku yako ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile. Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijawahi kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah. Kwa niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose Zakhem. Tafuta mtoko wao kabisa. Kama una vingongo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo,